Kwanza ni kwamba kiwango cha upimaji wa VVU kimeongezeka kutoka asilimia 61 ya makadirio ya watu wanaoishi na VVU mwaka 2016 hadi kufikia 81 mwaka 2020. Eneo la pili ni matumizi ya dawa za kufubaza VVU kwa WAVIU wanaojua hali zao za maambukizi yameongezeka kutoka asilimia 95 mwaka 2016 hadi 98 mwaka 2020. Eneo jingine ni kiwango cha kufubaza VVU kwa wale wanaotumia ARV kimeongezeka kutoka asilimia 87 mwaka 2016 hadi asilimia 95 mwaka 2020. Eneo jingine ni vifo vitokanavyo na UKIMWI vimepungua kwa asilimia 50 kutoka vifo 64,000 hadi vifo mwaka 2010 hadi vifo 32,000 mwaka 2020. Eneo jingine ni maambukizi mapya ya VVU kwa watu wazima, yaani miaka 15 na zaidi, yameshuka kutoka watu 110,000 mwaka 2010 hadi 68,000 mwaka 2020. Eneo jingine ni maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, mother to child transmission, yameshuka kutoka asilimia 18 mwaka 2010 hadi asilimia 7 mwaka 2020. Ndugu washiriki, licha ya maendeleo mazuri niliyoyaainisha hapo juu, bado kuna maeneo ambayo yanahitaji nguvu zaidi ili kudhibiti virusi vya UKIMWI na UKIMWI na hatimaye kutokomeza virusi vya UKIMWI na UKIMWI ifikapo mwaka 2030 kama ambavyo wazungumzaji waliotangulia wamesema, na hii ni malengo ya kidunia. Na maeneo hayo ambayo yanatakiwa kuwekewa mkazo zaidi ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI hasa kwa vijana, kwani zaidi ya theluthi moja ya maambukizi mapya hutokea kwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24, hususan vijana wa kike. Zaidi zaidi ni kwa vijana wa kike. Lakini pia ya pili ni kuzuia maambukizi mapya ya VVU na kuimarisha huduma za upimaji na matumizi ya ARV kwa makundi maalum kama jamii za wavuvi, madereva wa masafa marefu, wachimbaji katika migodi.
Na tunafurahi kusema hapa kwamba baadhi ya taasisi zimeasisiwa au kuzaliwa kutokana na uwepo wa mfuko huu. Moja ya taasisi hizo ni kituo cha kulelea watoto yatima kule Geita ambacho kilianza na watoto 13 na sasa kina watoto zaidi ya 170. Hawa ni watoto ambao kwa vyovyote wangekuwa mtaani, lakini wamepata elimu, wanapata afya, wanapata huduma za kijamii kutokana na wale wanaojitolea kuchangia. Nikuambie tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kundi la kwanza la watoto walioingia pale ambao ni hao 13, kati yao sasa zaidi ya nusu wako chuo kikuu, na katika hao kuna wawili ambao wako chuo kikuu wanachukua digrii zao za udaktari.
Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano huu utaendelea na wadau wengine zaidi watajitokeza katika kuchangia fedha ili kufikia malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030, yaani kutokuwa na maambukizi mapya, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na UKIMWI. Kushuka kwa maambukizi ya VVU ni matokeo ya juhudi za pamoja miongoni mwa wadau mbalimbali wa sekta ya umma na binafsi, ambapo mgodi wa dhahabu wa Geita umekuwa mfano mzuri wa sekta binafsi, na kwa hilo naomba wote kwa pamoja tuwapige makofi GGM. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru GGM na TACAIDS kwa kuandaa kampeni hii muhimu yenye ubunifu kupitia kivutio kilichopo ndani ya mkoa wangu wa Kilimanjaro.